Pasta Washokera kutoka huduma ya EDT inayopatikana Mbagala, maeneo ya Mponda. Na kukaribisha katika kipindi cha Saa ya Matumaini. Leo siku nyingine tena, nataka tukaangazie kitabu cha Hesabu ile sura ya 13 na ule mstari wa 33. Biblia inasema, kisha huko tukawaona Wanefili wana wa Anaki, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi. Sura ile ya 14 ya kitabu cha Hesabu na ule mstari wa 7, Biblia inasema, ni nchi njema mno na ya ajabu, ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, lakini msimuasi Bwana, wala msiwaogope wale watu wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Hapa nataka tukaangazie kipengele ambacho ilifika wakati Yoshua pamoja na Caleb waliagizwa na Musa waende wakapeleleze ile nchi ambayo Mungu aliwaahidia waitwae ili iwe ni nchi ambayo ni makao yao. Wakati wametumwa wale wapelelezi, Biblia inasema walirudi na majibu aina mbili tofauti. Majibu ya kwanza ndo haya tulisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 na ule mstari wa 33. Wapo watu walifikisha ujumbe kwa jamii ama walifikisha ujumbe kwa makutano, wakasema tuliwaona Wanefili wana wa Anaki, nasi tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona. Na cha kuzidisha wanasema lile ni nchi iliyokuwa na milima, nchi yenye maboma. Watu wanaokaa kule ni watu waliojizungushia maboma, ni watu warefu mno, ni watu wasioingilika kirahisi. Wanazidisha kusema na wao ndivyo walivyojiona nafsi zao kama mapanzi. Lakini tunaona Joshua na Caleb namna walivyoleta ujumbe mbele ya makutano. Walisema ile nchi ni nzuri mno, ni nchi iliyojaa maziwa na nchi iliyojaa asali. Na wakasema wale watu wanaokaa katika ile nchi ni chakula kwao, wasiogope wala wasimwasi Bwana. Ni wapelelezi waliokuja na majibu tofauti ya aina mbili. Majibu ya kwanza ni majibu ya kushindwa, majibu ya pili ni majibu ya ushindi. Leo nataka tukaangazie kitu kimoja. Miwani uliyoivaa itaamua kile ambacho utakiona. Miwani uliyoivaa itakuamulia namna ama taswira ambayo utaiona. Vile utaamua kutazama ndivyo utapata matokeo. Nataka tukajifunze kitu kutokana na hawa wapelelezi waliotumwa na Musa ili kupeleleza ile nchi ya Kanaani. Ile nchi ya Kanaani ni nchi njema sana, ni nchi nzuri sana, ni nchi ambayo Bwana aliwaahidia wateule wake ili kwenda kuiketi na kuikaa na kuitwaa. Ni nchi ambayo ilikuwa na kila namna ya uzuri. Ni nchi ambayo haikuwa na ukame. Lakini pia watu waliokuwa wanakaa katika ile nchi ni watu mahodari, ni watu wenye nguvu. Maana ili uone mema katika nchi inatakiwa wapo wenye kusababisha mema katika hiyo nchi. Kwa hiyo wapelelezi walivyotumwa, wapo ambao walitazama kutokana na kile ambacho kiliwaathiri kwa muda mrefu, kutokana na mazingira ambayo yaliwaathiri kwa muda mrefu. Nataka tukaangazie mambo ambayo huleta madhara sana kwenye maisha ya watu na kusababisha matokeo katika maisha yao kuwa magumu. Jambo la kwanza nalotaka tukaliangazie ni hali ama mfumo wa maisha ambao wazunguka watu.
Wana wa Israeli kihistoria walikaa zaidi ya miaka 430 katika utumwa chini ya Misri. Walitumikishwa miaka 400 na. Kwa hiyo hali ya kimazingira, hali ya kimaisha iliyowazunguka ndani ya vizazi vinne ilikuwa ni hali ya utumwa, si hali ya uhuru. Ni watu waliopitia changamoto ya mateso ya kuto kuona uhuru wao kwa vizazi vinne na kuzidi. Babu alipitia utumwa, akaacha wajukuu wakiwa katika utumwa, wajukuu akaacha vilembwe katika utumwa. Utumwa ulikuwa takriban miongo na miongo na miongo, ilikuwa mpaka ni mazoea, sehemu ya maisha yao. Kuna watu ambao wanakaa wanaelewa kabisa asili yao ni utumwani. Kwa hiyo ndiyo hali na mazingira yaliyowatawala, fahamu zao, fikra zao na mitazamo yao. Nataka tukaangazie kitu na tujifunze kitu kutokana na hiki ambacho wale wapelelezi walienda kuleta matokeo. Nataka tukakiangazie kwa mapana zaidi. Hali ulionayo kwa wakati fulani husababisha kuona vitu ama mazingira yanayofanana na hiyo hali. Hali ulionayo kwa muda fulani yanaweza kukusababisha kuona vitu ama mazingira yanayofanana na hicho kwa muda fulani. Kwa nini nasema hivyo? Wana wa Israeli kwa sababu tu walikuwa utumwani kwa muda mrefu, utumwa ulitawala maisha yao. Hata wakati ambao wanawekwa katika mazingira ambayo wanaona uhuru, bado unaona wanatamani ile hali waliotoka nyuma. Ukiangazia hata wakati ambao wamefika kwenye bahari ya Shamu, na huku nyuma jeshi la Wamisri linawafukuza, walianza kusema na Musa wakamwambia, umetuleta hapa ili tufie katika jangwa? Si bora tungefia kwenye makaburi kule tulikotoka? Ina maana walikuwa pia wanayatamani makaburi ya kule walikotoka katika nchi ya utumwa. Hawakuona kwamba kuna ubora hata kuwa huru na kufia katika mazingira yale ukiwa huru ama ukipambana kuwa huru, hicho hakikuwa kwao. Kilichokuwa kwao ni kufikiria walau wangerudi nyuma au wangekuwepo bado kwenye utumwa, wangefia na kuzikwa kwenye makaburi. Hiyo inatokana na nini? Hali ulionayo kwa muda mrefu inaathiri maisha yako. Kuna mtu yamkini ni mgonjwa na ugonjwa wake umechukua muda, yamkini iwe ni mwaka, iwe ni miezi 6, iwe ni miezi 3. Inafika hatua kabisa huyu mtu anaona huu ni ugonjwa wangu, nimeshazoea hii hali. Nitoe ushuhuda huu. Kuna siku nilienda kumwombea mama fulani, na huyo mama nilimkuta katika hali ya kilio kikuu sana. Watu waliomzunguka ambao ndio walikuwa wanamtunza katika hali ya ugonjwa alionao walikuwa wanapata shida naye, wakisema, huyu kwa nini azoei tu hii hali alionayo? Tunapata shida mchungaji, tunatamani aelewe kabisa, mimi aelewe kwamba yeye ni mgonjwa na aweze kutulia, asubiri tu uponyaji alionao. Lakini yule mama alikuwa na struggle na kulia, anashindwa kuzungumza kutokana na hali alionayo. Nikamwambia haya maradhi anayo kwa muda gani? Wakasema ana siku kama 14 naye amemtokea kwa ghafla. Nikamwambia huyu mtu anapambana na kutoka katika mazingira alionayo, hataki kukubaliana na mazingira aliyokuwa nayo. Bado ni muda mfupi sana wa kutaka yaelewe haya mazingira. Yupo katika kupambana ili aweze kutoka kwenye mazingira alionayo. Ndiyo inapendeza na inafaa kukubali hali ili uamue kutoka ama kuto kutoka, lakini wakati mwingine inatakiwa ustruggle Komaa ili uweze kutoka kwenye mazingira ulionayo. Kwa nikawaambia huyu mama anapambana na mazingira alionayo, hataki kuyakubali. Na huu ndio wakati mzuri na wakati bora sana wa kupambana, wakati imani yake iko juu, wakati anakataa hali ambayo imemkumba kwa ghafla. Kwa nikamwambia huu ndio wakati wa kuchukua nafasi na nguvu ya Mungu kuchukua nafasi. Wakati huu ambao anakataa kwamba yeye si mgonjwa, yeye si wa kukaa hivi, ndio wakati hususan na wakati bora wa kufanya kitu na Mungu kudhihirika kwenye maisha yake. Na ninachomshukuru Mungu, Mungu alidhihirika kwenye maisha yake. Kwa hiyo hali ulionayo kwa muda mrefu inaweza kukusababisha kuyatazama mazingira kwa namna ambayo umezoea kuyatazama. Vile utazamavyo dunia ndivyo utaamua ama ndivyo itavyoamua vile utakavyoiona. Ina maana matokeo ya vile utakavyoona inategemea vile utakavyotazama. Unaweza ukafika sehemu fursa zikawepo, lakini wewe utapotazama hutaona fursa. Fursa ni matokeo ya vile ambavyo utatazama wewe. Sikiliza kitu kimoja. Jamii iliyokuzunguka yawezekana ni ile ile iliyowazunguka wengine. Mazingira yaliyokuzunguka yawezekana ni yale yale yaliyowazunguka wengine. Lakini ndani ya mazingira hayo hayo kuna watu wanatokeza matokeo makubwa sana ya kimaisha. Lakini bado wewe una struggle namna gani utatoka ama namna gani utafanya. Kwa hiyo vile ambavyo utaamua kutazama ndivyo ambavyo utaona. Miwani yako uliyoivaa itaamua kile ambacho utakiona. Angalia kitu ambacho Biblia inasema katika Yoeli ile sura ya 3 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, yafueni majembe yenu yawe mapanga na miundu yenu iwe mikuki. Tuyafue majembe yawe mapanga na miundu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Biblia inataka kusema nini hapa? Kuna mazingira ambayo umeyazoea ya udhaifu, ambayo huwezi kuona uhodari zaidi ya kusema kuwa wewe ni hodari. Uanze kutazama uhodari ndani ya udhaifu ulionao. Majembe ulionayo unatakiwa uyafue yageuke yawe miundu na mapanga yawe mikuki. Kwa nini? Kuna namna ya kugeuza mtazamo wa namna unaangalia. Kuna namna ya kugeuza mtazamo ya namna unayotakiwa kuona. Maana vile uonavyo nafsini ndivyo utakavyokuwa. Matokeo ya mtu ni kutokana na vile ambavyo hutazama. Ikiwa matokeo ya mtu ni vile ambavyo hutazama, inachangia sana mtazamo wa mtu kumpeleka kwenye maisha ambayo ni kile ambacho amekizalisha ili atazame. Linaweza likawa neno gumu sana, lakini anza kujenga mazingira ya kuvaa miwani ya kuona mtazamo chanya juu ya maisha yako. Katika kila kitu ukifanyacho, weka mtazamo chanya wa kukutokeza kile ambacho Mungu anataka utokeze. Mwanadamu ni tokeo la kile alichokipanda ndani yake. Mwanadamu ni tokeo la kile ambacho amekiwekeza ndani yake. Kuanzia sasa, mazingira ulioko ni mazingira ambayo yanaweza kusababisha utoke katika hali duni ulizonazo. Mazingira ulioko ni mazingira ambayo wengine wanashangilia, wengine wanainuka, wengine wamefanikiwa, ila wewe unabaki kuwa mnyonge katika hayo mazingira. Nataka nikutie nguvu kutoka katika kipindi hiki cha Saa ya Matumaini. Ni wakati sasa wa kuanza kuangalia mazingira katika mtazamo chanya, ili kutoka kwenye hali ulio nayo, ili kutoka kwenye mitazamo ulio nayo. Muda tuliopewa ni ule ule, mazingira ni yale yale, namna tunayatazama, namna tunayafanyia kazi ndiyo yatatusababishia matokeo, iwe ni chanya ama hasi. Badilisha mtazamo wa namna umevaa miwani yako wa namna utatazama mbele yako. Shalom, shalom.